Inaonekana alipoenda Yusufu gerezani kule, bado Mungu alimpa kibali, anapambanua ndoto. Pambanua ndoto alafu inakuwa.
Chukua video.
Wanaotabiriwa kwamba watatoka gerezani, anawaambia mkitoka, mkifika huko mnikumbuke. Lakini wakifika kule hawamkumbuki. Wangapi umewaambia ndugu zako wakukumbuke, hawakukumbuki? Umepitia kwenye dhiki na dhihaka na shida nyingi, hawakukumbuki. Zaidi ya kupa faraja, wamebaki wanakucheka, wanakuzodoa. Watu wengine wamepitia kwenye shida na mateso, wamefanya ndio furaha kwao. Wewe mtazame Mungu na uwe na uvumilivu. Ndani ya uvumilivu kuna kitu kikubwa. Ndani ya uvumilivu kuna siri kubwa, mpendwa. Usijikatie tamaa. Ukiwaza ukasema leo utanisubiri Mama Eliza nikutie moyo, huenda nikaja nikakuvunja katika safari yako kabisa. Huwezi ukajua mimi ni nani katika maisha yako. Labda nataka nikurudishe nyuma. Labda nimeshaona unatakiwa uwe nani na mimi nataka nikupinge kusudi lako. Simama, jitie moyo. Mwambie Mungu nipe uvumilivu. Kwa sababu ya kukosa uvumilivu watoto wetu leo wanahangaika. Kwa sababu tumekosa uvumilivu, familia leo zimepotea. Leo jamani, naambia hakuna mwenye leo uvumilivu. Hakuna anayetaka kuvumilia. Nani? Nani anataka shida? Leo kila mtu sasa hivi tumekuwa takiri, tuko kwenye vita vya Vietnam na Marekani. Hamna anayetaka uvumilivu, hakuna anayetaka kushuka, hakuna anayetaka kunyenyekea. Halafu ni wasafiri tunaenda mbinguni, tunategemea kwenda kumuona Kristo. Jamani, naomba tuwe na uvumilivu. Ndani ya uvumilivu tutawakuta wengi. Hayo unayoyapitia haijalishi unapitia shida gani, mwana wa Mungu. Yusufu alipokuwa anapitia, hakuwa kwamba alikuwa anapitia kwa ajili ya faida yake. Yusufu inaonekana alikuwa anapitia mapito kwa ajili ya kulibeba taifa la Misri. Amina. Kama Yusufu angesema ajitoe kwenye yale mapito, akae pembeni, apite njia ya shortcut, alafu akwepe mateso na maumivu, taifa la Misri lingekufa na njaa. Amina. Leo wana wa Mungu tunahitaji mafanikio ya haraka. Tunahitaji kama ni utajiri uje haraka haraka. Na ndio maana shetani ametuona akajivunia tu, kama ni wachungaji wa maji na mafuta, manabii, mambo yaendelee. Kienda tu maji, mafuta, nini, kila kitu kinaenda. Muujiza unatokea. Lakini hakuna anayehitaji gharama. Gharama ni uvumilivu, ni imani, ni upendo, ni kumcha Mungu, kuwa na maombi, ukamjua unayemtumikia, ukampenda sana. Mungu hajawahi mwacha mtu mwenye haki, wana wa Mungu. Mungu hawezi kukuacha hivyo ulivyo.
Amen.
Haijalishi huna mume, unapitia una misukosuko, ndugu wa mume wamekutenga. Wewe ndugu wa mume hao sio kitu, nataka nikwambie. Yesu ndio kila kitu. Yesu ni mwanaume zaidi ya wanaume. Yesu anajua mahaba yote. Yesu hakuna kitu asichokijua. Yesu anatimiza kwa wakati. Mwambie Yesu leo nataka gauni. Mwambie Yesu leo watoto wangu watalala na njaa. Nimemwona Yesu kwa kweli akinitunza. Nimemwona Yesu kwa namna ya ajabu. Leo hii tukisemwa tu tunakata tamaa. Tukiambiwa tu leo wamekusema, eti wamesema, sijui kamepanda kameshuka, lakini acha kusali. Yaani mimi kanisani kufanya nini? Sijui na nini. Sasa hivi mimi nasema leo, sasa hivi nasema shetani amechelewa. Kweli hiyo hali ilikuwa inanitesa, lakini leo shetani amechelewa.
Amejichanganya.
Wakati wewe unakata tamaa, yupo ambaye yuko jirani na wewe.
Amejichanganya kabisa.
Unapokuwa unatetemea, anatamani akupiga ngwala, anatamani akupiga na kiuno, akutengue kabisa uishie huko. Lakini sio mpango wa Mungu. Kuwa na uvumilivu ili uweze kushinda. Kuwa na uvumilivu uweze kuvuka. Kuwa na uvumilivu na jipe ujasiri. Hebu jipe ujasiri, mwana wa Mungu. Leo wakati tamaa wako tu kiholela. Alafu unakata tamaa yetu, umekuja umwambia mama mchungaji amekusema. Mama mchungaji ni mwanadamu kama mimi, kama wewe. Mama mchungaji ni mtu tu. Na yeye amezaliwa ndani ya tumbo la mama yake miezi 9. Ukaja kusali kwa ajili ya mama mchungaji. Utaenda kumwambia nini Mungu? Wakati Mungu amekuleta hapa kwa makusudi. Wakati wewe uko hapo unafanya mchezo, kuna watu wako kule, wako Mbeya Kaniko wanatamani neema.
Amen.
Hawana neema ya kumwabudu Mungu. Alafu ukifika Mbeya Kaniko kuna wadada wazuri jamani, wakivaa nguo ziko huku, ukimwangalia unasema jamani, Mungu aliumba. Tumekaa humu makanisani, tumejawa na matege, uso zimepinda, alafu tunamwabudu Mungu kwa mazoea. Alafu unasema naacha kusali. Mungu hajawahi kuwa na hasara. Anasema hata hayawani ni wa kwake wa porini. Leo ukisema unaacha kusali kwa sababu mimi nimekusema, kwa sababu mama mchungaji amekusema, mama mchungaji atakupeleka mbingu ipi? Ni wewe na Mungu wako. Wewe ndio unajua wapi Mungu alikokutoa. Naongelea kuhusiana na uvumilivu. Leo tumekuwa Faraja kwa mpagani. Nikisema faraja sijamaanisha kwenda kulala naye, maana sio walikuwa tuna maana moja tu. Amen. Mpagani yuko hivi. Ukienda kwa mpagani, kuna kipindi mimi naongelea vitu ambavyo mwenyewe nimeviishi. Wakati niko huko machinjioni, kuna kipindi nilipitia, watoto wakawa wameondoka.
Fafanulie.
Nikawa ni mkiwa, kipindi cha mwaka mpya kama sikosei. Nina rafiki yangu mmoja, huwa anakuja naye hapa, ile hajaokoka. Hajaokoka. Lakini akisikia una shida, ayeye, anakimbia hujawahi ona. Yaani anakimbia hata baiskeli anaizidi speed. Akifika sema, kwani dada, una shida gani? Dada, una tatizo gani? Sio akaniambia dada, njoo. Dada usikae nyumbani, njoo twende tukatembee. Aka mama sijaimwambia. Tukatoka siku ya mwaka mpya.
Ehe.
Mama aliniita, alisema uje.
Ehe.
Sikwenda kwa mama. Nimepewa appointment na rafiki.
Ehe.
Tukaenda. Yule rafiki tumetembea kule maeneo, yaani tumeanzia maeneo ya Kabwe, ananipeleka hizi sehemu kubwa kubwa za vinywaji. Si unajua ile mtu ambaye hajaokoka. Watu ambao hawajaokoka starehe yao ni anapiga glasi, anajisikia furaha, maisha yaendelee. Twende sasa, kila tunakwenda mle, si unajua ni suti ya nani? Nakuta wengine wanafanya. Sasa nikasema ya huku bibi, anacheka, anacheka. Sasa mama Eliza, sasa twende sehemu nyingine. Tulitembea siku ile mpaka imefika saa 1. Akasema we. Sasa baadaye akasema twende sehemu moja hapa, kama unakuja Magege kuna sehemu inaitwa Jomera. Sema njoo twende.
My God, my Lord.
Sasa hii Jomera akasema tutakaa wapi? Tutakaa jikoni. Kweli kakaa jikoni, kaangalia kutengeneza sambusa zile, wanaweka mayai na nini na enjoy. Yeye akaagiza bia zake Kilimanjaro. Mimi akaniagizia, nikamwambia nipe Grand Malta. Kanywa.
Wacha we.
Kula maisha.
Ehe.
Amina, naongelea uvumilivu. Basi nikanywa Grand Malta ya kwanza. Yeye yule ni mwepesi. Alipopiga bia moja akaamka akaanza kucheza muziki. Akayarudi, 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 akaagiza chupa ya pili. Akaniambia usiwaze. Maisha ndo haya haya. Kama unataka kuchanganya changanya. Nikuagizia ukichanganya, yaani utakuwa na stress. Na utawaza ndugu yangu, dadangu unawaza nini?
Wacha we.
Nikamwambia hapana.
Sio
Nilionea hivi. Basi nikamwambia hapana. Akasema ah, nimekumbuka. Wewe ni mtumishi. Tukanywa, tukaondoka, tukaagiza chips pale, nyama. Basi sijisikia chakula, lakini alinipa na beba, peleka nyumbani. Yeye ndio sio wasiwasi. Akanilipia na bajaji, mimi nikaenda zangu. Ukifika pale utashuka, utapanda bajaji ya kwenda mpaka kwako. Nikamwambia hamna shida. Yeye sasa anatembea yuko. Ah, yaani yuko vizuri kabisa. Yaani hana shida na wewe sio njia nzima ni boss. Haleluya. Hiyo ndio naweza nikasema unaweza ukapata faraja kwa mtu ambaye ni mpagani. Halafu wewe ukasikia anaenda kukusema sasa. Hawezi akaenda kusema eti mama Eliza saizi ameachwa, sijui kama kwenda kameshuka hana kazi.
Mchanganye.
Huwezi ukamsikia. Kwa sababu kesho na kesho kutwa akishutiwa anakuja sasa, ni mama Eliza dada nimekuja naambia. Haya mambo bwana, tunapitiaga mdogo wangu, jitie moyo.
Pole.
Basi anaamini namuombea, anakuwa na imani kwa sababu anaamini kabisa nikienda pale sinapokea. Na yeye kwa sababu ana imani anakuja na akiondoka pale shangaa Mungu amefanya. Amini. Lakini sisi wana wa Mungu hatuna uvumilivu, hatuna upendo, yaani hatupo, yaani tumegeuza kila kitu vice versa sasa hivi. Yaani tumetimbwa, kila kitu kimeenda nyuma mbele. Lakini ukimtia mwenzio moyo, nini kitaharibika? Itakiwa sisi tushikamane mikono.
Hakuna.